Tuko na Lulu Diva. Lulu Diva, mambo?
Papa.
Uko fresh eh?
Yeah.
Hivi kwanza kwa nini unajiita sex lady, sijui queen of nini na nini?
No, I'm not a queen, lakini I'm a sexy, ni kweli. I'm a sexy lady. Katika mademu wa Bongo Flava, ukizungumzia wasichana wazuri warembo and wanaimba na wana muonekano mzuri, ukinikosa jina langu utakuwa unakosea.
Ah, okay, kwa wewe ni moja wapo.
Yeah, hakika mimi ni mmoja wapo, kama sio namba moja basi mbili.
Alafu mwingine nani unahisi unaweza akaa kukaribia?
Sijajua sasa katika usajili wao, lakini mimi ndo nimejikadiria hizo namba mbili, moja au mbili.
Anyway, wakati taarifa zilivyotoka kwamba huenda Fiesta ya Dar es Salaam itaishia mwisho saa 6 kutokana tu na sababu za kiusalama na taratibu ambazo zipo miaka yote, wewe ulipokeaje na mtazamo wako ulishtuka? Yani natamani kufahamu kwanza. Unatuliza, eh? Ulipokeaje hiyo hapo?
Kiukweli I was very surprised, na kitu kingine ni kwamba niliumia. Nisiseme kwamba nilifurahia au niliona ni kitu cha kawaida. Actually kwa sababu nimezunguka mikoa mingi sana kwenye Fiesta. Kwa hiyo ni katika mikoa ambayo tumezunguka, nimeona Fiesta kuna baadhi ya wakuu wa mkoa serikali ilikuwa na, yani I mean wakuu wa mkoa tulivyokutana, walivyoenda kule, kama vile Boss Ruga alivyokuwa anaenda, walikuwa wanasisitiza kabisa Fiesta iishe asubuhi kwa sababu ikiisha mapema, wakiwa wanarudi nyumbani raia, kunatokea uhalifu mwingi, kukabwa, kubakwa. Kwa wanaomba ile mpaka giza likiwa limefanyaje, limetoka, kumekuwa weupe, Fiesta iishe ili watu warudi kwao kukiwa ni kweupe. Kwa kilivyotokea Dar es Salaam kwangu iliniumiza na niliumia kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu vingi vinaweza visifanyike. Baadhi ya surprise nyingi ambazo wasanii wameandalia mashabiki zao zinaweza zisifanyike. Kwa hiyo kwangu ilikuwa sio habari nzuri na wala sikukichukulia kitu, yani niliumia as if kama vile mtu unavyoumia labda let's say katika vile vitu ambavyo ni sensitive. Unajua muziki mimi ndo kazi yangu. Kwa ninapopata mtikisiko wowote katika kazi yangu lazima niumie, lazima nijisikie vibaya. So that kwa kitu kama mziki, kama Fiesta ya Dar ni fiesta kubwa, unaelewa? Ndio fiesta kubwa, yani the biggest fiesta ni Dar. Kwa na mashabiki zangu wengi sana Dar es Salaam, Mbagala sijui wapi, na Dar es Salaam ina sehemu nyingi, Bagamoyo sijui wapi, kote wanategemea kwamba siku ya kumuona Lulu Diva ni siku ambayo nitapanda kwenye jukwaa la Fiesta. And though sasa hivi tena wanasikia kwamba Fiesta ime reduce kwa inaisha saa 6. Kwa hiyo habari nzuri na sikuipokea katika hali ya furaha hata kidogo.
Anyways, we kama msanii sasa, kuna athari yoyote tayari umeshapata licha kwamba unaona kuna baadhi ya mambo hayataenda sawa? Kuna athari yoyote umeipata kutokana na hilo tu?
Of course ukiangalia mimi kama msanii, kuna watu ambao nimewaajiri ambao wanapata kipato kupitia mziki wangu. Let's say naweza nikasema nalipa madansa na madansa 6. Kwa nalipa familia 6, nalisha familia 6 kwa kupitia mshahara wao kutoka kwangu, na ni kupitia nini? Mziki. Na mimi napata wapi hizo hela? Kupitia Fiesta. Wanavyonilipa naweza kuwalipa wale. Na makeup artist ambaye anani makeup mimi uso wangu. Kwa hiyo yule pia anategemea hela kupitia mimi. I have a cameraman. Kwa yule cameraman pia anapata hela kupitia mimi. Naye driver kunipeleka kwenye show, yule anapata nani hela kupitia mimi. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mimi najaribu ninavyovifanya ambavyo katika hali moja au nyingine ninakuwa nina support katika kama vitu tunavyosema tu support vya nyumbani, tunavyosapotiana. Kwa ile ni ajira tunapeana wenyewe kwa wenyewe, dancers, makeup artists, cameraman, unaelewa, labda security, unaelewa vitu kama hivyo. Kwa kwangu imeathiri, na haijaniathiri mimi tu, imeathiri hata wale ambao wanategemea kazi kupitia mimi. Ni watu wangapi ambao walikuwa wanategemea kipato kupitia mimi and they can't. Hawawezi tena kupata kipato, hawawezi tena kufanya kazi na mimi kwa sababu kwamba tume reduce muda kuanzia saa, inabidi kuisha saa 6. Ina, labda let's say kama labda unaweza ukaperform, labda show inaisha, kama ulikuwa na dakika 10 unaweza ukapewa 3 au 5. Ina maana kama ulikuwa na madansa 6 mimi uwapunguze. Au kama ni muda hauwezekani kabisa, ina maana hautokuwepo ndani ya show, katika show. Ina maana ni bora hata akipunguzwa unasema kuna watu watatu walikuwa 6, watatu nitawapa ajira, lakini wengine haitowezekana. Asa 6 ina maana hauwezi kupata time kabisa ya kuweza kuperform. Ina maana ndio wale wengine wote hawatopata ajira kupitia wewe. Kwa hiyo kwetu kiukweli Mimi nadhani hili liangaliwe sana. Mimi naweza nikasema kwamba si laumu serikali, si laumu uongozi, kwa sababu kila kinachosemwa kinakuwa kina maana yake. Unaelewa? Na ndio maana mimi nilikuwa naomba yani kwa uongozi kama vile bosi ambaye alitufikishia salamu kwamba Fiesta inaisha saa 6 aweze kuongea na wakuu wakubwa wanaohusika, aweze kuwaelezea kwa upande wetu sisi kama wasanii jinsi gani natuma. Ukiangalia kwa this time wenyewe tulikuwa tumepanga tufanye local artist 100%. Unaelewa kwamba hamna artist from nje ambaye atakuja Tanzania. Kwa ni artist wote wa Tanzania ndio tutaperform pale. Kwa ile ilikuwa inataka tuonyeshe kwamba Tanzania bila wanamuziki kutoka Nigeria we can do. Unaelewa? Hicho ndio ambacho tulikuwa tunategemea sisi kukifanya, kuna kila kitu. Lakini sasa hivi hatuwezi tena kufanya kwa sababu na muda ambao tumepata. Unaelewa?
Okay, sawa. Lulu Diva yupo kwenye ile ratiba ambayo tuliiona ilitoka mwanzo kwamba ataperform au hayupo?
Yani for that, kwa time yangu ambayo mimi nilikuwa napangiwa kupanda stejini ni kwamba ni baada ya saa 6. So that sidhani kama naweza nikaperform.
Okay.
Yes, and that's why nasema kwamba naumia. Na hata kama ikatokea nime perform, still bado nitabaki ninaumia kwa sababu list ambayo itakuwa ilitoka mara ya kwanza sio list ambayo tutaperform kama sasa hivi tutakavyoenda kuperform. Kwa kuna baadhi ya wasanii watakuwa wametoka, ambapo wale wasanii, kila msanii ana ladha yake, kila msanii ana mashabiki wake. Let's say kama Baraka the Prince ana mashabiki zake, Shishi ana mashabiki zake, Mimi Mars ana mashabiki zake. So that kama ana mashabiki zake na kila ana kitu chake cha kukipeleka pale. Unaelewa? Kwa kiukweli it's very disappointed na ni iko very sad. Mimi naomba tu serikali iweze kuangalia wasanii wake, kwa sababu ukiangalia Tanzania mziki, katika upande wa mziki pia tunaweza tunaipeperusha nchi yetu. Unaangalia kama Diamond Platnumz, Vanessa wanajitahidi, wanaenda nje. Hata mimi pia naenda Nairobi, naenda Kenya, naenda Uganda, naenda South Africa. Hiyo yote inayonipeleka ni mziki, nothing else. Hakuna kitu kingine kinachonipeleka mbali kama sio mziki. Kwa hiyo na inavyobidi, kama inabidi kwanza Tanzania wakuelewe, Tanzania ni kwenu, wawape support, and then ukienda nje wanazidi soko lako linazidi kukua. Lakini kama kwetu tukiwa kuna hivi mibanano hivi, tujaribu kuangaliwa artist wa Tanzania, tujaribu kuangaliwa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona ni vidogo, lakini kwetu sisi tunavichukulia ni vikubwa sana. At that time, time itself unaweza kusema ni muda tu, tumebana muda, lakini ule muda una maana kubwa sana kwetu. Ule muda ndio unaweza kuonyesha mashabiki zako. Ule muda kuna yule mtu ambaye hajawahi kukuona au anaweza akakuona leo na asikuone tena. Kwa hiyo umemwachia nini katika memory yake? Lakini kama hajakuona pale, kwa mimi nadhani wajaribu kutuangalia, waangalie kama artist wao, waangalie kwa sababu sisi ndio tunafikisha ujumbe kwa haraka, sisi tunaangaliwa na watu wengi, tunawapenda sana, lakini pia wajaribu kutuangalia. And though pia nitaomba samahani na kuwapa pole mashabiki zangu hata ambapo hawataona kwenye katika jukwaa la Fiesta, wanawaambia tu kwamba nawapenda sana. Tunaendelea kufanya mziki mzuri, tunaendelea kufanya vitu vizuri, wategemee kazi nzuri kutoka kwa Lulu Diva.
Tumalizie, ilishawahi kutokea situation kama hii, labda na kuna show umefanya mazoezi, umejiandaa, alafu then ikatokea labda ikakanseliwa au ikatokea emergency yote wewe ukufanya?
Kiukweli kutokea no, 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 haijawahi kutokea. Labda tu itokee kwamba nilipanga niende, labda ikatokea nikaumwa, so that ni swala la mimi kuumwa, unaelewa. Hata kati wa Fiesta katikati ilikuwa najiandaa kwa ajili, ilikuwa I don't know, ilikuwa ni Fiesta ya wapi, yani kitu kama hicho. Nimeanza na mimi kuumwa, kwa hiyo sikuweza kwenda kwenye Fiesta, ikapita. Baadaye nikaja nikakaa sawa, ikawa inafuatia ni Tanga, nikaenda Tanga na Moshi na nilifanya kazi ikawa nzuri tu. Kwa hiyo haikuwahi kutokea kwamba nimejiandaa alafu though ikatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu ilitokea ni mara ya kwanza, and that's why nimejisikia vibaya sana.
Okay, moja la kumalizia
Yes. La kumalizikia kwamba kwa nani sasa?
kwa na watu wako ambao wanakutazama time yako.
Okay. Kwa watu wangu ambao wananitazama napenda kuambia kwamba nawapenda sana, lakini although hata kama vitu vyote vimetokea, lakini wasisahau kwamba kwenye Fiesta nitakuwepo Jumamosi, hata kama kuna whatever happen nini, ila mimi nitakuwepo. Kama nikipanda it's all fine, nisipopanda kwa ajili ya kuwasupport wasanii wenzangu, and though lazima wataniona mashabiki zangu, wasiache kuja tarehe 25 this week Jumamosi hii kwa Mtonyo Buku 10. Tunawapenda sana na wasisahau kumfollow Lulu Diva Instagram, napatikana Lulu Diva TZ, Twitter Lulu Diva TZ, Snapchat Lulu Diva la Diva. Nawapenda sana, nawapenda sana. Wasisahau nyimbo yangu inapatikana kwenye YouTube channel Give It To Me. Yeah.